Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata ya Boma Mbuzi manispaa ya Moshi. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru vijana wenzangu wa kata ya Boma Mbuzi manispaa ya Moshi kwa kukimbilia fursa hii ambayo wakati wa uchaguzi niliahidi ya kuwapatia vijana fursa ya kimaendeleo. Leo nimeamua kukabidhi pikipiki 10 kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa bodaboda ili niwakopeshe pikipiki hizo na baadaye walete kidogo kidogo zibaki kuwa za kwao. Kwa ninaamini vijana hii ni mojawapo ya ajira kwa vijana, na kama tunavyojua nchi yetu na changamoto ya ajira kwa vijana. Kwa mimi kama diwani wa eneo la kata Boma Mbuzi manispaa ya Moshi, nimeona basi ni vema nikatafuta fedha nikawanunulia nikawapa wafanye kazi ili waweze kurudisha kidogo kidogo na ziwe za kwao kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato cha kila siku. Lakini pikipiki hizi nimekabidhi leo, hii ni kwa mara ya pili, mara kwanza nikabidhi 10, leo nikabidhi tena 10, lakini nimewaelekeza vijana kama ifuatavyo. Pikipiki hizi nazitoa kwa sababu ya kufanyia kazi ambayo iko kisheria. Sio za kubebea magendo wala sio za kubebea mambo ambayo hayatakiwi katika sheria za nchi. Kwanza lazima watu wavae helmet. Pili, lazima watu wawe wana leseni. Tatu, lazima watu wafuate taratibu za usalama wa barabarani. Lakini nikaona hiyo haitoshi, nikaona kwa kuwa vijana wengi wa bodaboda wanapata ajali ikiwemo kuvunjika miguu, ikiwemo kuharibu mali zao, nikaona ni vyema sasa nitoe fedha yangu ya mfukoni, mbali na ambayo nimenunulia pikipiki, niwakatie insurance kubwa, yani comprehensive insurance ya kuwasaidia pale ambapo itapata ajali, pale ambapo itaibiwa, ili waweze kulipwa kama ambavyo wanatakiwa kulipwa katika stahiki zao. Lakini niseme tu nawatakia kazi njema, waendelee kuchapa kazi, na ambao atamaliza kwa wakati atapata pikipiki nyingine. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna ambao pia nimewakabidhi bajaji pia ambao wanahitaji waje wapate kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao kila siku. Mimi malengo yangu ni muda wote akija kijana ambao ni mwaminifu, mwadilifu, nitampa pikipiki ambao anaichagua yeye mwenyewe. Malengo yangu ni kusaidia vijana wa kata Boma Mbuzi waweze kuinuka kiuchumi, kwani naamini sasa hivi vijana wengi wameomba kiuchumi, na hii ni fursa mojawapo ya kuwasaidia vijana. Muda wowote kuanzia leo, kijana yote ambaye anahitaji pikipiki, anahitaji bajaji, afike nyumbani kwangu, afike ofisini kwangu, afike ofisi yangu ya serikali kwa mtendaji pale, aweze kupata pikipiki hiyo kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao. Nimeona vijana wengi wanahitaji pikipiki, lakini hata mwingine anahitaji fursa nyingine kama ya kuweza kupata mitaji kwa biashara ambayo ni reasonable, anaweza kupata. Hivi hivi juzi tu nimetoa fedha kwa ajili ya vijana kuuza kuni shilingi milioni 1.500, wanauza kuni, wengine wamefungulia kaushi kule mwisho wa aisi. Kwa hiyo ni fursa mbalimbali ambazo vijana wanaona inafaa, basi waje kwa ajili ya kuweza kufanya maendeleo ya vijana, kwa sababu pia kuna fursa nyingine 10% ya kwao ya vijana 10% manispaa ya Moshi, ambao pia naweza kuwapambania wakapata kwa ajili ya kuweza kujikopesha wenyewe. Lakini hii ya leo ni ya kwangu mwenyewe kama diwani wao. Pikipiki hizi ambazo nimekabidhi leo kwa vijana 10 zina thamani ya shilingi milioni 23, lakini ukichanganya na insurance kubwa, yani comprehensive insurance niliyokata, inakuwa jumla ni shilingi milioni 24,500 kwa ajili ya kujumuisha mambo yote, element, insurance kubwa pamoja na manunuzi ya pikipiki hizo.
Kwa jina mimi naitwa Tawakal Rashid Hamidu, ni kijana ambaye ninaishi katika kata ya Boma Mbuzi. Mimi ninatoa shukurani kwa Mheshimiwa Diwani Juma Raibu kwa kutusaidia sisi vijana kutupa bodaboda ili kujikwamua katika maisha kuliko kukaa vijiweni na kuzurura bila kuwa na shughuli yoyote ile. Kwa hiyo nikaona nilivyosikia fursa hii kuwa mheshimiwa anatoa bodaboda kwa vijana, shida tu uwe na leseni basi, yeye anakupa pikipiki kwa masharti nafuu kabisa. Shida uwe mwaminifu, uwe mkweli. Yeye anatoa si kwa mwanachadema wala si kwa mwana CCM wala si kwa mwanachama wa chama chochote kile. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Diwani Juma Raibu. Ambao wanapewa pikipiki na kufanya kitendo cha uhalifu au wanaenda kuibebea vitu ambavyo nchi katika sheria zake hairuhusu. Kwa kweli ninawashauri waachane na vitu hivyo kwa sababu havitawasaidia. Kwa mfano, kama pikipiki utaifanyia vitendo vya uhalifu, Serikali ina mkono mrefu, utaweza kukamatwa na pikipiki ile inaweza ikataifishwa na usiweze kutimiza malengo yako ambayo uliojiwekea.
Kwa majina naitwa Jamal Hussein almaarufu kama Chawa. Leo nimekuja kukabidhiwa pikipiki yangu moja kwa Mheshimiwa Diwani Juma Raibu Juma. Nashukuru sana na kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa fursa hii aliyotupa vijana. Kwa sisi ambao hatuna ajira, hatuna elimu, tumeamua tujiajiri kupitia njia za bodaboda. Tunamshukuru sana, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri, maana kuna maneno anazaga mtaani ya kusema kwamba ukishindwa na kunyang'anya, haijawahi kutokea. Wakalopewa mara ya kwanza nilishawaona na wakarudisha vizuri hela zao na wakakabidhiwa kadi zao. Kwa hiyo mfano nilishauona na mimi nikajitoa, nikaja kaandika jina langu, na leo hii nimekabidhiwa pikipiki yangu hii hapa unayoiona na elementi zangu zote mbili. Vitu ambavyo ametuambia tuzingatie tu ni kufuata sheria, tusitumie jina lake vibaya kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali. Maana watu wengi wanatumia fursa hii wavai maelementi. Leo amekabidhi maelementi mawili, makoti ya kuendeshea na pikipiki kwenye mvua na leseni. Watu wamesema kama wengine hawana wakatiwe, mimi ninao leseni yangu tumekabidhiwa. Kwa hiyo masharti yake ni mazuri tu ya kupewa, achana masharti mengine yanayoongelewa kwa mitaani.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi!
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.